Now, awamu hii, let me tell you, kuna makala ambayo yako hapa ama ushuhuda ambao uko hapa, na ni ushuhuda ambao utakushangaza, lakini pia wakati ambapo tutafika the second episode that will be next Sunday, utaweza kuona ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akalifanya katika maisha ya mtu. Now, awamu hii niko naye Cyrus Njora Mwangi, na Cyrus Njora Mwangi ni mtumishi wa Mungu. Yes, he's a pastor. Na hapa ambapo ushuhuda huu unakujia moja kwa moja ni kutoka Ngoigwa, Thika. Now, 2007 in this country kulikuwa na mambo mengi tu ambayo yalikuwa yanafanyika, na ni mwaka ambao watu wengi hawapendi kuukumbuka kwa sababu ya yale ambayo taifa hili la Kenya liliweza kupitia. Kulikuwa na ghasia za baada ya uchaguzi. Na wakati huo, wakati ambapo taifa hili lilijawa tu na huzuni kila kona, ni kwamba Bwana Cyrus ama mtumishi wa Mungu Pastor Cyrus Njora alikuwa ni mwanabiashara katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na alikuwa anauza vifaa vya kielektroniki. Then now, one day, just one day, things took a different turn. We. Na wacha nikwambie, baada ya haya mambo kutake a different turn, baadaye ilikuja kumfanya akawa miaka 10 gerezani. Wapi? Kamiti Maximum Prison. Kamiti is my name as well. Utaweza kujua kwamba Mungu hubadilisha watu.
Kabisa.
Sasa juu tuko kwako, of course umetukaribisha.
Yes. Karibuni sana.
Na wewe karibu ndani ya uhalisia.
Thank you.
Kwa sababu uhalisia ni uhalisia wa mambo.
Yes.
And we thank the Lord for you that you are here serving the Lord.
For sure.
And the story behind this is another story altogether.
Yes. Amen.
Ilikuwa ni mwaka wa 2007.
Yes.
Watu wakikimbizana huko eti kwa sababu ya uchaguzi, sijui kwa nini.
Yes.
Wewe na ulikuwa na mambo yako.
Yes.
You were doing business mjini Nairobi.
Kabisa.
Yes, tuanze hapo.
Yes, ilifanyika ya kwamba ile business nilikuwa ninafanya ni ya electronics, kuuza vitu za electronics. Na kwa sababu Kamiti, hata wewe uko na hamu sana ya kusikia hii story. First of all niseme nimeokoka.
Amen.
Kristo ni Bwana.
Amen.
Nampenda Yesu sababu aliniokoa nikiwa kijana, wakati nilikuwa nimepotea, na mahali nimefika ni neema na nguvu zake na upendo wake.
Oh, yes. Oh yes.
Sasa hiyo mwaka wa 2007 nilikuwa ninafanya kazi pale Nairobi, Accra Road, na ilikuwa kazi ya kuuza electronics na pia kuuza vitu ambavyo ni za video na vitu za music. Na wanafunzi wa college walikuwa wananipenda sana, ni kwa sababu nilijua ile taste yao. Na mwanafunzi angekuja aache virago zake pale ama vitu zake pale, mzigo ama bagi yake, aende kwenye anaenda, kisha jioni akuje aichukue. Na one day kulikuja msichana na akaacha bagi yake, na hiyo bagi ilikuwa ya leather bag ya black. Akaachia kijana wa kazi ambao nilikuwa nafanya na yeye, alikuwa anaitwa Musyoka.
Aha.
Akaenda after some times, naye kijana another now, sasa kijana mwanaume pia naye akaja akaacha bagi yake, akawekewa tu pale pale.
Oh, juu walikuwa wamezoea this place.
Yes.
Yes.
They were our customer. Na kwa hivyo wakati walienda, kila mtu akaenda shughuli zake, kijana akakujia bagi yake kabla ya msichana. Na huyu kijana wangu wa kazi akampatia bagi ya msichana kimakosa. Hiyo bagi ya msichana ndani yake kulikuwa na laptop.
Ah. We.
Na kwa hivyo wakati msichana alikuja akapatiwa bagi ya yule kijana na the other boy, na hiyo kijana, hiyo bagi ilikuwa na vitabu tatu za college. Akaona ni vitabu, alianza kupiga duru na akasema, mimi sikuwa nimeacha vitabu. Ile mfuko niliacha ilikuwa ya laptop.
We.
Na wakati hiyo laptop zilikuwa expensive hapa Kenya 27.
Very. Yes.
So it happened ya kwamba alienda Central Police Station, naye baba yake alikuwa anafanya kazi hapo. Na kwa hivyo akiwa ama kama officer.
Kama nani?
Kwa hiyo within no time nilikuwa nimeshukuliwa.
The father to this lady.
Yes. Kwa sababu ilikuwa masaa ya saa 5 hivi nikapelekwa Central, nikashukuriwa vidole kasa kama mwizi, na saa 8 nilikuwa kotini kwa Msherure kule Law Court, na nikaenda nikakataa mashtaka baada ya kusomewa, na jioni hiyo nililala industrial area. Industrial area hasa prison.
Yes.
Na nikiwa kule industrial area kuna marafiki wengi ambao tulipatana na wao. Lakini kuna haswa wale wawili ambao walini approach na wakaniambia, we tunakuonaga town, unafanyaga nini? Nikawaambia venye ninafanyanga. Na mmoja akaniambia, nishakuona unajua kuendesha gari.
Aha.
Nikamwambia hata wakati mwingine mimi nikienda kwetu nyumbani I do hire Gari ambayo ni za ya kuenda nayo.
So hiyo mnaambiana hivyo jela?
Tukiwa hasa gerezani.
Aha.
Na sasa wakaniambia ulimeletwa hapa na kesi gani? Nikamwambia yangu ni ya wizi wa laptop na cash bill ni 100,000 na sina wa kunitolea hiyo bodi ili nitoke. Na kwa hivyo wakaniambia tutakusaidia. Na wao bado Wao wamefungwa.
Na hata wamefungwa.
Hawakuwa wamefungwa, hasa wako remand.
Guy.
Tunangojea kesi.
Tutakusaidia.
Tutakusaidia. Sasa wakaniambia wao, sisi tunatoka next week, tunatolewa na board.
Ukajua hala.
Tupatie file number ya kesi yako. Case number, nikawapatia case number. Wakaniuliza uko koti gani, nikawaambia ile koti ambayo nilikuwa, na wakaniambia tutaenda kukushughulikia. True to their word ni ya kwa sababu walitoka na baada ya siku 4 wakaja kunivisit. Nikaenda pale visiting bay na nikakuta ni wale marafiki zangu wawili. Na wakaniambia tumekusaidia, tumeongea na judge, na judge amesema ukienda kotini uende uchange plea venye ulikuwa umekataa, saa hii ukubali uliiba laptop. Na ni kwa sababu you are first offender, judge atakusaidia. Tumeongea na yeye, kwa hivyo usihofu. Na nilikuwa niende kotini 3 month time period niwe nimekaa nini, lakini niliitwa after 1 week. Kwa hivyo walikuwa wameongea na judge. Kwa hivyo nikaitwa, na baada ya kuitwa Yeah.
So ni watu connected in a way. Yes.
Nikaenda nikasema, yaona ninataka kuchange my plea. Nikasomewa tena, Cyrus Njora uliiba laptop na tarehe fulani. Nikasema ndio niliiba, lakini sijaiba tena. Prosecutor akaangalia records, akasema he is first offender. Na kwa hivyo nikafungwa miezi 4 kifungo ya nje. Nikaambiwa enda na usikai shikwa na kosa tena. Na kwa hivyo tukaonana na probation officer.
Haiya.
Kuonana na probation officer akaniambia nitakuwa ninaripoti kwake once per month. Na kwa hivyo by saa 11 nilikuwa huru jioni.
Wewe ukaona Mungu amekuja na hakutumana.
Kabisa. Amesaidia, amepitia kwa hawa vijana.
Yes. Ehe.
Kupitia pale kazini nilikuta ni mtu mwingine ambaye ako kwa ile store ambayo ilikuwa yangu. Nikamuuliza, mimi ndio nilikuwa hapa. Akaniambia hii nimepatiwa na the caretaker, wacha tumuite. Caretaker alipokuja akaniambia, si vitu zako zilibebwa na kijana yako? Akasema anazipeleka nyumbani. Kwa hivyo kumbe yule kijana alipack all the stock na akaiuza na akaenda kwao Ukambani.
Ule Musyoka?
Yeah, na nikawa hasa sina kazi. Wale majamaa wakaniambia usijali, tumekutoa ili tukupatie kazi.
What?
Na ni kwa sababu walikuwa marafiki wazuri by then, wakanipatia kila mtu 15,000.
Eh?
Na ni kwa sababu simu ilikuwa imepotea, nikishikwa wakaninunulia simu.
Ai!
Na kwa hivyo
Haujiulizi kweni hawa ni wazuri kiasi gani?
Naona tu ni Mungu sababu tulikuwa tunaomba tukiwa kule. So what happened ni ya kwamba baada ya tena siku 2 waliniita, siku tatu nne, siku 4 there wakaniita, uko wapi? Niko home. Ilikuwa kitu 6 jioni.
Aha. So unaishi wapi?
Sasa hiyo nilikuwa naishi Githurai 44.
Aha. Yes.
Uko wapi? Niko kwa nyumba. Fanya hivi, kuja na uje na your DL driving license. Na kwa hivyo nikaenda town, nikafika kitu saa 1:30. Tukaingia kwa hoteli moja, ilikuwa tu hapo Accra Road, inaitwa Tausi.
Mhm.
Wakaniuliza unakula nini for supper, nikaitisha samaki. Wakatuambia sisi tulikwambia tutakupatia kazi, sasa siku ya kazi ni leo. Mmoja akaniambia Mayanko anauzanga magari Mombasa, ako na yard magari second hand. Na tuko na magari mbili ambayo tumesimamisha hapa nje. Ukimaliza kula chakula toka. Nikatoka, wakanipeleka kwa loading bay. Na hapo nyuma nikaonyeshwa Lafo na Premio. Wakaniambia tunapeleka hii Lafo ni kwa sababu ni ya kwenda kuuza Mombasa. Sasa kazi yako ni utufuate na Premio ili tukifikisha hii kesho asubuhi turudi na Premio. Na ni kwa sababu mmoja hajui kuendesha gari, mmoja ndiye anajua.
Hey.
Mimi nilikuwa hasa niwe driver. Na gari ilikuwa full tank na nikapatiwa 5,000 za barabara. Kamiti kwangu ilikuwa adventure, ni kwa sababu sikuwa nimeenda Mombasa kama nimejibeba. Kwa hivyo nikafurahi sana, nikaambiwa hiyo sio mshahara, hiyo ni ya mfuko.
Road trip.
Na kwa hivyo yes, na magari zilikuwa mpya.
Ati just in case kwa barabara nini nini. Yes.
Tukaanza safari. By saa 8:30 hivi za usiku tulikuwa Voi, tukikunywa kahawa mahali.
Usiku.
Wakaniambia sasa kutoka hapa utuweke bumper, usiachwe nyuma, utufuate hapa kwa hapa. Na kwa hivyo kila mahali tukiingia hivi na wewe unaingia, usikubali gari yote itugawanyishe katikati yetu.
What do you mean?
Na kwa hivyo tukatoka Voi.
All along I suspect anything fishy.
Tunapitia kwa maskari na mpiana license na naambiwa tuendelee na safari. Kwa hivyo hakukuwa na anything fishy.
Chwa chwa.
So tulipotoka Voi, Instead ya kwenda na Mombasa, niliona tumeingia njia ya Taveta. Lakini wakati hiyo sikuwa najua hiyo ndio njia ya Taveta. Kwangu nilifikia ni shortcut. Labda wanajua where we are going.
Ni kwenda kwenda.
Tukaanza sasa barabara ya lami kidogo sasa, kisha tukashika ya murram. Tukakoroga murram kwenda kwenda kwenda. Niliona tumeenda kama kilomita kitu 120 hivi. Nikaona kuna pikipiki ilikuja mbele yao na ikajipiga U-turn, inapiga hazard. Wanaifuata nami nawafuata. Tulienda mahali nikaona vibao ambao zimeandikwa Lobo. Saa hii baadaye ndio nilikuwa kujua Lobo haiko Kenya, iko Tanzania. Kwa hivyo tushavuka mpaka. Na kwenye tulivukia sikuwa najua. Tuliona mahali msituni, nikaona gari yao imesimama some meter away from me, nami nikakuja nikasimamisha. Na within no time kuna watu ambao walitokea kwa msitu, wazee wanne wazito sana.
Guy.
Na moja akawa anafungua namba plate ya mbele na mwingine ya nyuma ya gari yangu, na ile tayari ya mbele ishafunguliwa.
Sasa hiyo ni kama saa ngapi?
Saa 10 hivi na nusu ya usiku. Na wakati walikuwa wanafanya hivyo, nikaona za Kenya zimetolewa, zimebandikwa nambari za Tanzania, zimeanza na T.
Ngai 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 ngai.
Na within time nikaambiwa, we shuka kwa gari, nikashuka kwa gari, nikaenda nikaingizwa double cabin, ilikuwa hapo ya black. Kuingia kiti ya nyuma nikakuta wale vijana ambao tulikuwa na wao. Mimi kwangu nilifikiria tumehijackiwa, ni magari tumenyang'anywa. Na hawaongei. Driver within no time akagurumisha gari. Nikaona sisi tumetake different direction, now zile zimetake another direction. Na
So kwa hivyo nyinyi wote mmebebwa mpaka wale wawili sasa.
mpaka wenzangu sasa wamebeba.
Hakuna mwenye anaongea na mwingine.
Hapana, tumenyamaza mpaka driver hatuongeleshi.
Hakuna kuuliza tunaenda wapi.
Hapana.
Haya.
Tulienda tukaenda hasa mpaka town yenyewe ya Horithi na nikaona gate ya hoteli imefunguliwa. This thing ni kama ilikuwa imeorganiziwa. Ni kwa sababu tulienda tu hata hatukuhuti, gate ikafunguka, tukaingia na ikafunga. Na within no time nikaambiwa nishuke, nikaona ni kama hakuna vita, sababu nilikuwa nafikiria tunapelekwa mahali sasa. Within no time nikaona nimeambiwa this your room, na wao wakaingia, marafiki zangu wakaingia nao room zao. Sasa ni hoteli. Kamiti ni kwa sababu yeah, a very nice one.
A good hotel?
Kitu nini, the Foster. Sasa tukaingia kwa hoteli, nikaingia, nikaenda kama nimeenda bathroom, nikafungulia shower maji baridi, ni kwa sababu nilikuwa natoka moshi juu ya uoga. Kuwa na sweat. Baada ya kumaliza kuoga, hapo ndio mmoja wao alikuja kama ajifunga taira kabisa bisha, nikamfungulia.
One of your friends.
Akaniambia, Njora, unajua nini? Sisi tulikuwa kazi. Nikauliza kazi gani? Sisi tunaibanga magari kutoka Nairobi tunaleta Tanzania. Nikamuuliza sasa tuko Tanzania, just imagine tuko Tanzania. Hiyo gari nimeendesha ni ya wizi, ni ya wizi.
Mwadhani.
Sasa tulikaa asubuhi ilifika na tukaenda breakfast na tukakaa huko siku tatu.
In that hotel?
Hizo siku tatu nilikuwa ninaona hasa kama ni kama siko duniani, ni kwa sababu ilipofika jioni ya saa 11 hivi kwenye tuko kwenye kuna miavuli na kuna miti, nikaona kila mahali taa zimewaka za different color. Na kwa hivyo huko ulikuwa ukunywe na ukule chochote ambao unahitaji. Ukitaka mbuzi choma, kuku choma, ng'ombe ama samaki. Ukitaka pombe, zile pombe ambao sikuwa nimeweza kujinunulia Kenya, iko zilikuwa available. Zilikuwa hizo huko wakati huo. Na hapa haulipi. Wewe unakunywa tu, mwenye anakuja kulipa siku anajua ni nani.
Oh my God.
Later nilikuja kujua ni wale wadosi ambao tuliletea magari. Na kwa hivyo tukakaa huko siku tatu mpaka nikasahau ya kwamba raha mustarehe.
Raha mustarehe.
Sasa mpaka yeah.
Karibu badilishe jina.
Hizo siku tatu zilipoisha, pesa zililetwa. Wale watu nilikuwa nimeona msituni usiku nikaona mchana. Wakakuja tukaingia room ya one of my friends. Pesa zikamwagwa kwa kitanda. Zilikuwa na currency ya Tanzania, na wakati hiyo thao moja ya Kenya ilikuwa thao 18 za Tanzania. Kwa hivyo zikahesabiwa, sikuwa nimeona mpaka pesa kama hizo tena, nikaanza kusweat.
Oh.
Zikahesabiwa alafu zikawekwa katika mfuko wa hii mauga 12, hii uga 12, mfuko ya ngano, ikafika nusu na ikafungwa na kamba hapa juu. Ikapatiwa mtu mmoja aende ya change kwa boda ya Kenya na Tanzania. Kaenda akachange na akakuja na pesa ya Kenya. Mimi mwenyewe nilipatiwa 60,000, hii ni mshahara wako. Hizo zingine sijui zilikuwa ngapi.
60K.
Wakapanga pesa zao kwa mfuko, hasa hawa majamaa wawili. Na kutoka hapo tukazidikishwa na gari ile double cabin ya black. Tukaenda tukachukua gari kutoka hapo mpaka Moshi, from Moshi to Arusha. Arusha nikanunua nguo. Wakati huo nilikuwa na msichana nimeweka kwa nyumba, siwezi sema ni bibi sababu ndiye akimurasheirie. Na tulikuwa tumebarikiwa na kijana. Nikanunua nguo zake za mtoto.
Hey, ehe.
Na kutoka hapo Kutoka hapo ni mpaka Namanga sasa, from Namanga to Kenya. Nikaona hata hakuna mahali nini. Kwa hivyo mimi mwenyewe ndio tulifika baada ya siku kadhaa, nikauliza nionyesheni mnafanyaga nini. Na hapo ndio niliintroduciwa, ni kwa sababu niliitwa town, nikaambiwa tuende River Road. Kwa River Road nilipigwa tu kapisha, na within no time tulipoenda kukunywa chai ilikuwa kitu saa 3 ya asubuhi. Nilikuwa nimeletewa driving license iko na picha yangu lakini majina sio yangu.
What do you mean?
Original ID iko na picha yangu lakini ajua River Road hata degree utapata. Sasa nikaletewa ID na DL. Nikaambiwa si ulisema you do hire, unafanyaga una hire gari, enda sasa uhire na hii na utafute gari mpya. Nikaenda mahali kwa car hire na nikapatiwa a new 110.
ID ni yako lakini majina ni mengine.
Picha ni yangu lakini majina si yangu.
Ama picha ni yako lakini majina si wewe.
Na wakati hiyo ukienda kwa car hire ulikuwa unaasha photocopy. So nikaenda nikapatiwa gari mpya 110 na nikakuja nayo. Wakaniona mimi niko gangari sana ikiwa niko na uwezo wa kuleta gari. Nao walikuwa na yao jioni. I remember that night walikuwa na Prado. Kwa hivyo convoy tena mpaka Tanzania.
What?
Nikaenda nikapatiwa 300,000 nikawa milionea.
Ah, no.
Sasa nikarudi Kenya. Sikuwa nimeona pesa kama hiyo. Nikarudi Kenya. Niliporudi Kenya hasa nikaambia yule msichana.
Hebu nikuulize aje. Kwa hii nini yote? Kuna kwenye mnapatana na polisi ama nini ama nini?
Hapana, hakuna. Kwa hiyo njia tunapatana na polisi lakini hawana shida. Haya. Niliporudi sasa Kenya sasa.
300,000 Kenyan money.
Nikakuja hasa wakati huo nilikuwa ninakaa Kasigo room. Na unajua Kasigo ni kale ka 10 by 10. Ukitoa miguu kwa kitanda unaweza ingiza kwa sufuria ama kwa glass kama hii. Nikaambia hasa yule wife, sasa hatutakuwa tunakaa maisha kama hii, pesa zimepatikana. Tukaenda nikakomboa nyumba ambayo ilikuwa ya now 2 bedroom, nikanunua all the electronics.
We ni atoga.
Nikawapigia wale majaa. Sasa hiyo deal ingine ni ya lini? Nikaambiwa after 3 days. Hivyo nikaenda nikachukua another car hire tukateremsha.
Another one.
Hiyo wiki nilichukua 3. Sasa Kamiti tulifanya hiyo kazi ama hiyo wizi.
Yani meaning mnaenda Tanzania after how many days?
Tanzania ni kwenda usiku, asubuhi mnarudi.
And then mna nini ingine ka hamtafutwi
Unalala siku moja unachukua unaenda. Sasa wakati hiyo hii car hire unachukua siku 7 zote hazijalipuka. Wajua mtu wa car hire ana suspect kuna kitu wakati sasa siku 7 zinaisha kama ile muda ulikuwa umehire au nini.
na uonekani.
Sasa kutoka hapo tukaanza sasa kutafutwa. Sasa nikaonyeshwa sasa hii ya Qdura. Nikifungua boy ina udangwa such that ukiingiza tu kwa gari inaharibu system yote ya clock. Sasa ulikuwa unaenda unagoga gari hivyo unasikia kama iko na nini na alarm. Ukisikia haina unagoga tena unasikia haina ukipita tu. Sasa unaenda sasa unaduga. Ni Kamiti gari kama iko hapa nje la 4 kugurumishia hata ukiwa na funguo kwa mfuko niko na uwezo. Lakini si bangi sasa mimi ni mchungaji. So what happened ni ya kwamba
Oh my God.
dhambi ama uovu unakuwa kama miba dogo. Inafishika, lakini kuna mahali nileteaga nguo. Inatupa tu na kila mtu anaiona. Na wizi inakuwaga hivi ukora. Inaanza kidogo kidogo sababu tulitoka kwa car hire tukaingia kwa hiyo ya Qdura ya kutoa kwa tukaanza sasa zingine.
Like unaenda unaingia kwa gari na unaweka nini na gari inatoka inaenda.
Na inaenda.
And that is it.
Hiyo Qdura ni ya kufungua mlango.
Oh, ehe.
Kugurumisha ni kufungua zile waya mbili.
Yes.
Kuna waya ya green na ya red ambayo unapatanisha gari na guruma. Sasa tukagraduate tukapatana na vijana wengine wa Kayole. Sasa wakatuonesha mambo ya bunduki.
We.
Tukaanza kugojea watu especially pale Museum Hill.
Kayole.
Nakuja Kamiti uko na gari yako. Nikikuonyesha hivi sasa lazima ufungue. Niingie. Baada ya kuingia unapigwa ile kona ingine. Kuna vitu tulikuwa tumepatiwa na watu tu za kupatia watu within no time unakuwa ushalewa, usha nini, utakaa 6 hours kabla ujisikie. Kwa hivyo nami nilikuwa nahitaji only 4 hours niwe nimetoka Nairobi mpaka Tanzania. Sasa hiyo Mombasa Road ilikuwa
Sasa mimi nimelewa, mwenye gari ni dawa ama ni nini hiyo?
ni dawa, of course ni dawa ile tu kama ile mshere ambayo inaweka, tutakuweka tu kando kando ya njia kwa mtaro fulani ukae hapo, wewe ubaki tu, ukiamka asubuhi utatafuta usaidizi.
Alafu mtanipeleka wapi? Mimi nibaki nikisinzia huko.
Sasa ilifanyika hivyo mpaka hasa wakati sasa ikawa Nairobi imekuwa dogo, sababu tumekuwa wanted sana. Kuna watu ambao wanaiba magari, moja ni mrefu mweupe kila mahali. Sasa mpaka kwa gazeti tunaandikiwa kwamba ukiwapata hawa 100,000.
Ay, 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 ay.
Ilifika sasa wakati wa kushikwa hasa baada ya kuiba kama 1 year.
Tulikuwa Githurai 44, tulikuwa tunakunywa na wale marafiki zangu. Wakati huo tumekuwa tumeintroduce wengine, sasa tumekuwa watu watano.
Now it's a network inaenda kuzalika hapo.
Yes, tuko watu watano. Na tumejuana na wale maaskari walikuwa wanafanya kazi na iko njia za Taveta, walikuwa wanajua kuna magari zinaibua Nairobi na zinapita. Sasa ilifika mahali ya kwamba hiyo jioni tulikuwa tunakunywa pale Kahawa West, na wenzangu wakasema twende tukakunywa Murang'a, sababu Nairobi tulikuwa tunatafutwa. Na kwa hivyo wakasema si vizuri tuende na gari moja, tuende na tukomboe gari ingine. Mimi nilikuwa tayari nimenunua gari KBB mpya. Na kwa hivyo what happened ni ya kwamba mmoja wao akapiga simu kwa a genuine car hire ambaye alikuwa anampatia gari. Akaambiwa uko wapi? Akamsema niko Githurai. Akasema tukutane pale Park Road Dave Corner, kilabu ilikuwa hapo. Kwa hivyo nikawabeba nikawapeleka mpaka Dave's Corner. Tukaitisha prison ya kwanza mimi. Nikiwa ya pili ikiwa nusu, jambo likaniambia wewe toka. Na kwa hivyo nikaamuka nikatoka.
Kitu tu akwambia wewe toka.
Ili nifike Zizima nipange wife nikichukua jacket.
Wife anajua nini unafanyanga?
Hakuwa anajua.
Watu wengi wanajua nini unafanyanga?
Hawakuwa wanajua.
Now, we mpenzi mtazamaji, nilikuambia kuna drama, and right now as we speak, Mungu alimtransform, but after going through all this crazy thing, let me tell you, there is God who changes people. Unfortunately, muda huwezi ukaturuhusu tukaweze kuendelea na ushuhuda huu ambao hata ninajua you are feeling bad already, ya kwamba Kamiti again, I'm also feeling again, but sasa kwa sababu ya vipindi vingine vilivyoko mbele yetu, turuhusu tu ya kwamba Jumapili ijayo tuje na mtumishi wa Mungu hapa atueleze hii siku amepanga kwenda Murang'a, then imefika mahali wanakunywa, amesema acha nikimbie nyumbani nipange wife na nichukue jacket and then I come back. What happened after that? Remember, mtumishi wa Mungu huyu alikuwa atumikie kifungo cha jumla ya miaka 22, right? Lakini vile ambavyo alikuja akatumikia kifungo cha miaka 10 ni kitu ambacho atakuwa anatuelezea katika juma lijalo. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye hubadilisha watu. Kamiti is my name. Hadi next Sunday wa bye.